Ingelingana hata chembe ya haradali, ungeuambia mti ng'oka, ukang'oka. Sasa imani yetu ni vitu tu vya kawaida tu, superficial, vitu vinavyoonekana. Ndio maana anasema, ndio maana ukienda makanisa mengine huko madhehebu hayo ya kiangazi na ya misimu, utaambiwa wale ambao hawajapata watoto waje, wale waliodhulumiwa waje, walioachwa waje waombewe. Hivi kuachwa au kutoachwa unahitaji kuombewa kweli? Si uwe na heshima mume wako, muishi vizuri, msigombane. Unahitaji maombezi gani? Imani, maana yake imani ina shida, imani ina kansa. Yaani hivi kumpenda mume wako unahitaji ukaombewe kweli? Kumpenda mume unahitaji msuli kweli kama wa kuinua Scania? Vitu vingine ndugu zangu, imani na akili vinaendana. Tusije tukawa mabumbua manini, tunaitwa manini, maparabongo wa imani. Maparabongo wa imani maana yake mambumbumbu wa imani. Huko tunaokotwa kwa sababu tuna umbumbumbu wa imani. Mtu anakuambia njoo nikukalie, unatenga kimchungaji kanjanja kisakatonge kinaoga maji yake, alafu kinakwambia kunywa maji yangu, maji niliyooga, kinajisugua, utapata baraka. Hamna kitu, ni upumbavu tu, ndio usakatonge na utandawazi, utandawizi na utandawazimu. Chukua handkerchief. Kwa mfano kama leo hapa ningekuwa nimekuja na handkerchief kama 300, ningeondoka na milioni 3. Naenda zangu na kandogo kuliko na naendesha taratibu. Watu wanauziana mafuta mamizi, mafuta ya ng'ombe. Tumekuwa wavivu, tumetaka vya kutafuniwa ili tumeze tu. Hapa nazungumzia kizazi hiki cha ujumla, hata huko Ulaya mambo ni hayo hayo tu. Mtu anakwambia kusali nini? Kwani Mungu atakupatia nini? Kule sisi ambao tumeishi na Wasukuma wakati fulani, wale Wasukuma wa ndani kabisa wanafugaji, wakati mwingine kwa sababu watani wetu tunawatania, unamwambia njoni msali, anakwambia kwani huyo Mungu utakupatia ng'ombe? Utakupatia ng'ombe wangapi? Sababu yeye anaona utajiri ni ng'ombe, wale ng'ombe wanaomzunguka. Kwa hiyo imani. Sasa ametutajia watu, somo la hili la pili limetutajia watu waliopata changamoto na hawakuiacha imani. Sababu tumeambiwa tukiacha imani tutakuwa watu wa majina mahovyo. Tumeambiwa hivi, kwa imani Ibrahimu, mzee wetu Ibrahimu alifika mbinguni amechoka, kwa sababu alikutana na changamoto. Yaani huwa namhurumia mzee Ibrahimu, amepata changamoto ambazo hakuna mtu ambaye ameshazipata. Sasa wewe umefiwa tu mtoto, unaacha na kusali, huyu Mungu hayupo jamani. Sikilizeni mambo, misukosuko, changamoto, matatizo yaliyowapata hao marafiki wa Mungu, na tunaambiwa ni marafiki wa Mungu. Ibrahimu kwanza aliambiwa atoke sehemu yake aende sehemu asiyoijua, aende tu. Hivi wewe ukiambiwa toka hapa, funga safari, shika njia ya kuelekea Kibondo, ila hujaambiwa kama unaenda Nyakanazi au Shirombo au Mabamba huko au sijui wapi Kageranganda, utakubali kweli? Utasema tujadili kwanza naenda wapi na kufanya nini? Ibrahimu alienda. Ibrahimu alipoitwa aliitika. Tusisome Biblia kama kikasuku kasuku tu, tuingie ndani na tulete uhalisia. Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi. Mahali pale hapakutaja. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye kwa ahadi ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, maana alikuwa na imani. Ndio maana hata wanandoa wakikosa watoto hawapaswi kuachana kwa sababu ya ndoa ya watoto, kukosa watoto.
Wawe na imani wakitarajia kwamba kumbe kuna maisha pia hata bila watoto, hata kama ni katika ndoa. Lazima uaccept challenge, lazima upokee challenge. Kizazi hiki kina hamahama imani kwa sababu hakiko tayari kupokea changamoto, hakiko tayari kupokea, hakina uvumilivu, hakiko tayari kuambiwa subiri, kinataka majibu ya haraka. Mungu nisaidie nipate gari Harrier. Bwana, hata baskeli hujaitafuta ulivyo mjinga, unataka Harrier ya nini? Twende kwenye uhalisia. Mungu, nimekosa, tazama mtumishi wako, nimekosa mchumba, huu ni mwaka wa 30 nasubiria. Bwana. Lakini wewe ndio huyo huyo dada ambaye ukikutana ukaitwa sister, samahani, niache tena, usinizoee, uniache kuanzia leo, usinifuate. Sasa utapata mchumba gani kama kila kaka anayekuambia sister samahani, dada samahani, vipi dada, unasemaje? Uniache tena usinitafute. Hapa najaribu kuconnect au kuunganisha imani na matendo ili tuelewe. Huwezi kusema Mungu, tuko kwenye kipindi cha mitihani, naomba unijalie nifaulu vizuri, huku vipindi vya darasani huingii, notes huandiki, walimu huwasikilizi, makundi ya kujadili discussion huendi, wewe ndio mtoro, una shida kwenye mamikanda ya video. Alafu huyo Mungu atakuwa sio Mungu wa kweli atakaye kusaidia ufaulu, na wakati una ujinga huko hujaenda darasani. Mungu hafanyi kazi kizembe na wajinga. Tuondoke na hilo. Mungu hafanyi kazi kizembe na wajinga. Tuseme Mungu hafanyi kazi kizembe na wajinga. Mungu hafanyi kazi kizembe. Twende taratibu tuangalie mifano. Ndio maana nimewaambia, nilianza kuambia mwanzoni kwamba hatuwezi tukawa wazuri bila kuangalia marejeo. Huwezi kumpata Cristiano Ronaldo bila kumpata Abedi Pele, kupata Ronaldo mkubwa de Lima yule Brazil. Mnaelewa? Najaribu kupunguza nisitaje majina ya watu, lakini basi inabidi nitaje ili tujue. Kwa imani hata Sara mfariji wa wagumba na wasiozaa, Sara ambao wametafuta watoto alafu wakakosa. Sara mwenyewe tumeambiwa hapo kwenye Biblia, Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Mungu ni mwaminifu wakati wote. Katika shida Mungu yupo, katika raha Mungu yupo, katika maumivu Mungu yupo, katika magonjwa Mungu yupo. Mungu haendi likizo, na wakati fulani anatupima pia kuona tuna uwezo wa kuhimili. Hivyo hujawahi kuwa kazini ukapigwa biti na bosi wako, halafu na wewe ukasimama kidedea, sasa lakini mkuu, kwa swala hili hatukubaliani. Kuna mtu mmoja alikuwa anajitetea, unajua siku moja bwana nililazimishwa na mtu fulani bosi wangu ni saini ili hizi hela tusile, nikakataa, lakini nilishia kuhamishwa tu. Ila nilisimamia. Kwa kile kijamaa, sitaki kusema kazi yake ni nini. Kile kijamaa kikutana nacho kile bana, nisimama kidede, hata kama nilikosa ukuu, nilipunguzwa cheo, ila ile hela haikulika. Ile hela haikulika. Kwa hiyo hao ni mashahidi wachache. Na kwa ajili ya hayo walizaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu watu wengi. Twende taratibu. Hao wote wakafa katika imani wasizipokee. Akina Isaka alitolewa. Isaka mtoto umempata kwa shida tena baada ya miaka zaidi ya 180. Alafu Mungu huyo huyo anakuambia kamtoe sadaka ya kumchinja. Unaweza ukaelewa kweli huyo ni Mungu? Mungu gani ambaye kwanza amenipa mtoto yani kwa kunibipu tu, halafu leo hii anataka Ni mchinje, haieleweki. Hao walijaribiwa wakabaki imara. Tumwombe Mungu atujalie na sisi uvumilivu. Ndugu zangu, Injili takatifu tunaambiwa na Yesu mambo mengi, lakini tutayataja tu. Jambo la kwanza ametuambia tusiogope, tusiogope, kwa sababu woga ni sababu ya kushindwa kila kitu. Rais wa Marekani Roosevelt, Franklin Roosevelt, mwaka 1928, kabla ya mwaka 1930, wakati wa anguko la kibiashara na la kiuchumi, Great Depression, aliwaambia Waamerika kwamba the only thing to fear is the fear itself. Kitu cha kuogopa katika maisha ni woga wenyewe. Na Waha wa Kibondo wanasema ubutinyi butera ubukene, ubwoba bukakunyesha munzu. Ubutinyi butera ubukene, ubwoba bukakunyesha munzu. Tatafsiri hofu na hofu inakufanya uwe maskini. Unataka kuanza biashara hii, unasema nitapata hasara, hamna wateja, taanzia wapi? Utakufa fukara. Ubwoba, yani woga uliokomaa sasa, ubwoba ukakunyesha munzu. Ule woga wale sisi wenye vyoo vya nje, unahisi majukumu fulani ya kwenda kule nje, kibanda cha simu, halafu uendi, mwisho utajikuta umemaliza shughuli zako wapi? Ndani. Hivi niende au nisiende? Mbona kama kuna mijusi, ni watu au ni wachawi? Ngoja nimalize tu. Ndio tafsiri yake. Sehemu nyingine ya Injili inatuambia viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, mtoe sadaka. Mtoe sadaka. Jifanyie.